Sasa mimi nasema hivi, mimi sitaki wao waniweke kwenye wasi wananiweka kwenye tunzo.
Oa. Usipende tunzo bure utauponza. Oa.
Utauponza.
Bila bibaloru. Beno shimwenda kwanza matunzo chino suku.
Shike.
Abraza beno shimwenda matunzo chino suku. Oba comedian.
Makomediani mimi najua ni Gatuso tu.
Ile.
Ah. Ndio chivulu bingwa. Yu bingwa. Ache obingwa. Sawa. Ailo kabi.
Mimi
Kuna tunzo nitaunguza leo. Niliopewa 2019 na iunguza leo ya Amos Tapeli.
Ya karatasi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na hapa tukija tukiangalia kuna Gatuso, kuna Jackson na wewe.
sio hata achana na Magatuso, twende kwenye Kaluta Zezeta na Jackson wa kizazi kipi. Kwa nini hawapewi tunzo? Yaani hilo ndio swali hilo. Wanafanya vizuri kwa sababu washaanza kukumbuka kwamba kuna watu wanatakiwa wapewe tunzo kufuatana na kazi wanazozifanya. Lakini sasa kwa nini malegend wanawaacha nyuma? Mimi siwezi kujiweka kwa maana mimi siku zote nasemaga kwamba kambini Nyarugusu kuna wale wale ambao wanawajua wale wale.
Wale wale.
Na mimi kwanza leo wasio wananiweka tunzo bila kuniambia. Kwenye tunzo bila kuniambia.
Wanatakiwa
Wanatakiwa wanishirikishe ndio waniweke kwenye tunzo. Wanaanzaje kuniweka kwenye tunzo bila kunishirikisha wana? Sawa?
Lakini zile linki unakuwa umeziona hata kwenye simu yako, labda kwa mtu mwingine anakuja na kuambia bana, bana umewekwa kwenye awamu hii hapa umewekwa kwenye listi ya kugombea tunzo.
Mimi ni
Kwa hiyo na wewe unatakiwa hawasemagi.
Abasemaki baba, abasemaki. Abasemaki.
Lakini linki unaiona.
Na mimi sijapata linki ya mwaka huu.
Haujaipata. Sasa Mama Zuu alipataje?
Mimi kwa Yesu ana simu yake na mimi na simu yangu.
Asi ndio hivyo. Hadi aje aipate, inawezekana labda alikuambia bana mimi nipo kwenye listi.
Unajua nini? Mimi nilikuja nikakuta Mama Zunju aliniambia jana, aseme unajua kama leo kuna ugawaji wa tunzo. Nikajua kumbe waliniweka kwenye tunzo bwana. Sasa mimi nasema hivi, mimi sitaki wao waniweke kwenye wasi wananiweka kwenye tunzo.
Usipende tunzo bure utauponza. Oa.
Utauponza.
Bila bibaloru. Beno shimwenda kwanza matunzo chino suku.
Shike.
Abraza beno shimwenda matunzo chino suku. Oba comedian.
Makomediani mimi najua ni Gatuso tu.
Ile.
Ah. Ndio chivulu bingwa. Yu bingwa. Ache obingwa. Sawa. Ailo kabi.
Mimi
Amejiroga.
Amejiroga kaka.
Amejiroga mwenyewe.
Bro, wanakwambia ogopa. Hii nakona karatasi ya bei. Ogopa.
Kwa hiyo hii ndo tunzo yako
Mimi nipewe tunzo, kuna tunzo nitaunguza leo. Niliopewa 2019 na iunguza leo ya Amos Tapeli.
ya karatasi. Bwana, kuna matukio ya kutisha tunakutana nayo.
Chunga kwanza, chunga. Unajua brother.
Ulipewa karatasi.
Tuongee tu kweli, Amos ndio alikuwa asimamia tunzo za mwaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Ule mzee. Nilisema hivi, mimi nilisema mwaka jana kwamba tutajua kiloko nyuma pazia. Si umeona kinaanza kuonekana? Mimi najua hapa kambini Nyarugusu kukipata msimamizi bora wa tunzo zitakuwa zinagawanyika kufuatana na kazi za watu wanaofanya.
Ndio kinaanza kuonekana. Wanazofanya.
Bro, tusio wanafiki. Hii tunzo ambayo Mama Zuu alipewa, alikuwa anatakiwa apewe.
Ndio.
Sawa? Mimi ni comedian, siwezi kunungunika kwa sababu amepewa. Siwezi kunungunika. Lakini alikuwa anastahili kupewa hii tunzo.
Ila moyo wako hujauma.
Mimi huwezi kuuma. Bro, mimi ni mwigizaji mmoja, niwaambie tu kweli kwamba mimi ni mwigizaji mmoja ambaye niko tofauti sana.
Basi naomba uweze kunidanganya kwenye comedian zako. Nataka uweze kunidanganya hapa hapa live na nione kabisa umenidanganya.
Nikudanganye? Mimi nikudanganye?
Unidanganye.
Mimi siwezi kukudanganya, maana nikikudanganya ukija kugundua ukweli utanichukia vibaya.
Ndio maana nataka hivi uweze kunidanganya kwa muda huu hapa, nakupa dakika moja hata dakika mbili za kuweza kunidanganya. Nidanganye chochote kile.
Sasa mimi siwezi kukudanganya, maana nikikudanganya utachukia. Subiri nikuambie kitu kimoja. Unajua nini? Sisi wote duniani tunajua kwamba tuliumbwa.
Ndio.
Sawa, na tunamwabudu mtu tunamwabudu mtu huyu mmoja ambaye ni nani?
Mtu mmoja. Mtu mmoja, Mungu sio mtu.
Yaani mimi na Mama Zuu tukikutana tunaenda kwa mara ya kwanza, alitoa movie inaitwa nani, Mke Mwenza. Mke Mwenza mle niliperform, nikaperform, nikaona mashabiki wake wanaikubali. Tukarudia. Wakafanya nani? Wakafanya na Kifaru nani, sijui Gatuso na Kifaru wakafanya Chokori. Ikaja ikatengenezwa sasa Jeneza.
Jeneza ikapindua.
Umeona Jeneza? Yaani ulimwengu ulijua kwamba kuna Kifaru kilifanya kazi na dunia.
Ilipindua.
Yaani ilifanya kazi na blood yani of Africa.
Basi tumalize kwa kusema kwamba
Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli kwamba Kazi nikifanya na mtu napendaga nimuoneshe kwamba nilikufanyia kazi na walimwengu waipokee. Sawa? Ina maana kazi inatakiwa ifanyiwe na useme kwamba wewe huwezi kunishinda kwenye movie yako. Na hii ni kweli.
Mimi.
Kifaru kama anajua, aangalie tu movie yake ya Jeneza kwamba mimi na yeye nani alipindua mwenzake. Kama wabembe wanajua kuangalia movie. Mimi bro nikifanya kazi huwezi kunipita kwenye kazi yako. Yaani hata ufanye nini. Na hii ambayo naifanya Kifaru atajua. Tulifanya naye, si nilifanya naye na mashabiki zake wanaona mimi natakiwa nifanye kazi na usinipite. Na hata ikitokea tunafanya kazi sisi wote watatu, mimi, Gatuso na Jackson, hakuna anaweza kunipita. Mimi natengeneza kitu mtu mzima anajua kwamba uno mwana alimtenda elewe. Ndio hivyo
Bana, basi maliza na mashabiki zako ambao wanakuangalia hapa hapa Sadi TV ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Waambie wajue kwamba ni mimi hapa mzee wa swaga. Swaga boy, I'm strong boy, tsunami toka mbuga la Kimbuni.
Wache.
Wapenzi niwakumbushe tu wapenzi watamamaza. Nanjiluba. Watamavaza. Ubote buno vitu nayo kutoka kwenye kichwa hiki hapa. Wakati mlikuwa na Gatuso mlikuwa mnajua hivi vyote vitu.
Ile
Hichi kichwa ndio kilitengeneza vyote vitu hivi.
Shikamo.
Ramaba.
Maraba.
Ramaba.
Mara
Ramoba. Mabora, maraba, Maraba.
Maraba. Maraba.
Mimi ndio mzee vyote vitu.
Wewe ndio ulitengeneza
Masystem ya TikTok.
Kwa nini sasa hapo ulimuhusisha binti mmoja hivi ambaye anaitwa Charlene?
Mimi zamani nilikuwa naitwa msazi wetu. Sasa nikaja nikakutana na binti anaitwa Charlene Nshile. Ih, unajua kwenye dunia bwana, Ndio nimeshangaa sasa, nilimpenda sana kwa sababu sio kumpenda ya mahusiano.
Kwa nini alipewa jina la Mshile? Ukawa umempenda.
Nikawa nimempenda sana kwa sababu unajua mimi bwana nikikutana na mtu na mtu ambaye amefanana na akili zangu zinaendana naye. Napendaga sana. Unajua yule binti nilimpenda sana na nilipofanya kakitu ka kwanza kale kakitu kangu ambako nilifanya naye kalienda kwa watu milioni 22. Waangalie kwenye TikTok wangu, TikTok wangu. Watu ambao walipokea kale kakitu mimi na ule binti. Kana watu sasa hivi, kana watu ambao waliangalia eti kana viewers milioni 22. Ina maana watu waliangalia video yangu ni watu milioni 22.
Kwa hiyo ana nyota.
Ana nyota. Yaani sasa baba, acha kuchelewa, dunia inaenda hii. Mimi sifanyi kazi lakini TikTok za wengine watu wananiona mpaka sasa hivi. Nikifanya na wewe lazima ulimwengu uone. Yaani ndio kitu watakuwa wanajua. Mimi sishirikishagi msanii mwenye kuvuma. Natafuta ule ambaye hajavuma.
Asante sana. Unaendeleza vipaji vya watu.
Ili wajue kwamba mimi ninajua na kile ninachokifanya, lakini wale wanafanya vile ambavyo wanatakiwa wafanyiwe.
Ndio. Hii tukija tukiangalia kwenye movie hapa na upo na Charlene hapa hapa location. Je, anapati kwenye movie kama nani?
Kwenye movie alipati kama rafiki yake ya nani ya marafiki.
Usisahau.
Ni marafiki, alicheza kama rafiki wa rafiki.
Rafiki wa rafiki.
Lakini mle kwenye sema mimi mwenyewe kwenye sielewi.
Basi, Maana tukiwa tunazungumza na ECHIBA Samaki huwa tumalizi bana. Basi tutamfuata siku nyingine kwa sababu akitaka kuiachia tu na dema naye. Si ndio hivyo mwana?
Wakiachia muje.
Ududu.
Na wasubiri tu, nasema hivi. Niseme tu kwamba mashabiki wa Kifaru Mabulo, wa Gatuso, wa Jackson Walinganisha sasa Malongwe na ile All Stars ya Jackson na hii movie ya Kifaru Mabulo.
Wote watahamia.
Tuangalie sasa nani kingi.
Nani atakuwa mshindi?
Mimi sifanyi mitombo. Nafanya mitombo yenye iko naelimisha. Sitaki utani mwaka huu. Waangalie boloki yangu gisi ilienda ulimwenguni. Mpaka wakachukua klipu za Jackson wakaziingiza mle mboloki. Sitaki utani. Na ile ilikuwa ni movie ya Black Agent. Zile ambazo ziliingizwa kwenye nani? Ile video ambayo iliingizwa kwenye ya Jackson. Hawezi kuperform na mimi hivi ule jamaa.
Black Agent
Movie ya Black Agent ilikuwa ya Jackson. Lakini waliingiza muboloki clip mle. Waliingiza baadhi ya clip. Mimi ule jamaa boloki ilienda ulimwenguni na kila mtu anajua na wanajua kwamba mwene boloki ni nani.
Bana, kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho kwa sababu mdomo uko hapa.
Na mfupa hauna ulimi.
Akisema aongee huyu hapa.
Mfupa hauna ulimi.
Ukisema uongee unakuwa unatisha mwanangu. Kwa hiyo ngoja nikutulize tu baba kwa siku nyingine.
Mfupa hauna ulimi.
Bana, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma ya kamera ni Chaxi. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.